Ndugu wa Tanzania, wafanyabiashara, wajasiriamali, Ofisi ya Konseli Kuu inachukua fursa hii kuwatakieni heri ya mwaka mpya 2025. Lakini napenda kuwakumbusha pia kwamba mwanzo wa mwaka mpya wa kalenda ndio mwisho wa mwaka mpya wa Kichina. Na katika kumaliza mwaka, China huwa inafunga shughuli zote za uzalishaji na masoko kuanzia tarehe 20 mpaka katikati ya mwezi Februari. Kwa hiyo wafanyabiashara wote wanaotakiwa kununua bidhaa kwa ajili ya matumizi ya miezi ya March na April kwenye sikukuu za Idi na Pasaka wahakikishe kwamba wawe tayari wamekwisha chagua bidhaa zao na wamezilipia kwa ajili ya kutengenezwa. Itakapofika tarehe 20, hakuna kampuni yoyote au manufacturer yoyote ambaye atakayekuwa anafanya kazi hizo. Kwa hiyo ni vizuri wafanyabiashara mkahakikisha mnapata bidhaa zenu sasa hivi kabla ya tarehe 20 ili muweze kuzisafirisha ziweze kufika kwa wakati. Jambo la pili, endapo kama hujanunua bidhaa na unataka kununua bidhaa, hakikisha unayotaka kuinunua ipo sokoni, umeikagua na umeiona kwa kiwango unachokitaka. Kwa kufanya hivyo, utakuwa una uwezekano mkubwa sana wa kuweza kuisafirisha hiyo bidhaa yako na ukaipata katika msimu ule wa sikukuu za Pasaka na Idi kama ambavyo umepanga. Kinyume na hapo, tumekuwa tukipata mashauri mengi sana ya madai, ama mtu analetewa mzigo late au mzigo unafika kwa idadi pungufu au kwa viwango vya ubora vilivyo chini. Kwa hiyo ili kuepuka haya, tunawashauri wafanyabiashara wajipange mapema katika ununuzi wa bidhaa zao kulingana na misimu ambayo ipo. Swala lingine la muhimu kwa wafanyabiashara kuzingatia ni swala la usafirishaji wa mizigo yao. Kwa hiyo tunawakumbusha pia kwamba baada ya kuwa wameikagua mizigo yao kutoka kwa suppliers, wahakikishe kwamba wanaipeleka kwenye makampuni ya usafirishaji ambayo yataisafirisha mizigo hiyo ili iweze kufika kwa wakati na iweze kutumika kwa wakati kama ambavyo imepangwa. Angalizo hili tunalitoa kwa sababu kuna wafanyabiashara wamekuwa wakitulalamikia kwamba mizigo yao wanaiagiza na inatengenezwa, lakini inajikuta inakaa kwenye makampuni ya usafirishaji hapa kwa muda mrefu. Tunawashukuruni sana na tunawatakieni kila la heri katika mwaka huu.